Mwaka 1997 nilikuwa mwalimu wa shule ya msingi mahali, alafu tukatakiwa kuonesha vyeti vyetu halali vya sekondari na chuo cha ualimu. Mimi natokea mkoa wa Kigoma, kwa hiyo nilisoma Dodoma, nikaja kuchukua cheti shule moja inaitwa Bihawana Sekondari. Alafu mwalimu mwingine akaniomba nimchukulie cheti Mpwapwa TTC. Kwa nikachukua Bihawana Sekondari cheti changu nikaweka kwenye begi na nikasafiri kwenda Mpwapwa kuchukua cheti cha mwalimu mwenzangu. Hapo kama unaingia mjini kipo chuo cha ualimu. Gari likasimama linaitwa Champion. Nikashuka. Halafu akashuka na mtu mwingine. Wakati tunatembea pamoja tunaingia kwenye geti la chuo tukasalimiana. Nikamwambia mimi naitwa fulani fulani, natokea mahali fulani, nimekuja kuchukua cheti. Na akaniambia mimi naitwa fulani fulani, natokea Arusha, nimekuja kuchukua cheti. Yeye ni mdada, mimi ni mkaka. Tukaingia kwa mkuu wa chuo, tukachukua vyeti vyetu, na sasa ni jioni, tunatakiwa tuondoke turudi kwetu. Tulipoingia Mpwapwa mjini, miaka hiyo kumbuka, tukakosa mahali pa kulala. Tukatafuta guest zote zimejaa. Na huwezi kupata gari la kurudi Dodoma kwa sababu mabasi ni machache, mtasubiri mpaka asubuhi kesho. Kwa tukakosa kabisa mahali pa kulala. Mwisho wa siku tukaambiwa tunaweza kuwapatia chumba mahali mlale. Halafu mimi na huyo mwalimu mwenzangu tukapewa chumba kimoja. Yeye ni mdada na mimi ni mkaka. Na tulilala chumba kimoja, kitanda kimoja. Can you imagine that story? Kwa tumefika mle ndani ni kama vile mtu anapata ganzi, huwezi kuongea kwa haraka na yeye hawezi kuongea, mmekaa mnatazamana na hivi, alafu ukafika wakati wa kuoga, si ni jioni? Kwa nikafikiri aanze yeye kuoga, chumba self. Akasema anza wewe. Kwa hiyo mimi nikaingia kuoga. Nilipotoka kuoga nikaja nimevaa suruali zangu, na yeye akaenda kuoga, akaja naye amevaa kanga zake. Alafu tumekaa hapo ndani, kuna kiti kimoja na kitanda. Sasa mimi nilisafiri kivulana au kianaume, sina vitu vingi. Kwa bahati mbaya dokta sikuwa hata na mafuta. Kwa hiyo yeye alikuwa na kikopo kidogo kina mafuta, kumbe yale mafuta ya aina mbili, mengine ya pinki, mengine meupe. Alafu akaniambia paka haya meupe, lakini haya ya pinki usipake, ni ya nywele. Enzi hizo kulikuwa na nywele tunaita karikiti, siku hizi hazipo. Kwa hiyo tukamaliza mchakato wa kupaka mafuta na nini, tunatakiwa tule, giza limeingia. Tukakosa chakula, tukaambulia kupata maziwa. Wow, tukarudi room. Afu mimi sasa ni wale jamaa wale mrokole. Mnanipata vizuri? Usiku umefika, stories zimeendelea kidogo na nini. Nikamwambia tulale. Mimi sasa ndio msemaji. Sawa sawa. Mimi nikaingia na suruali zangu na yeye akaingia na nini? Na nguo zake. Sasa how do you feel huo usiku? Inafika saa 7 hujalala. Saa 7 za usiku, halafu hata akijigeuza unafikiri amejigeuza kwa ajili yako. Kumbe na yeye hajalala. Ukitaka kujikuna, ukimgusa ni kama umemgusa kwa sababu unamtaka. Najaribu kuwapa hiyo scenario. Sasa kwa kuwa ni kijana na nampenda Mungu sana. Na yeye kumbe yule mdada tulishapeana story. Unajua kabla hatujalala tumeambiana story mpaka za nyumbani. Ni kama kila mtu anajaribu kujihami. Na mimi nimesema sitaki kupata changamoto ya ndoa. Kwa nini? Kwa sababu I had a vision, mwalimu. Kutoka kwenye familia yangu, kama baba yangu angekuwa na wake aliyooa, angekuwa na wake 9. Lakini yeye kila akioa mke, huyu aliyekuwepo anaondoka, anakuja mwingine. Mama yangu mimi ni mke wa kwanza, lakini mpaka wa mwisho aliyekuwa naye wa 9. Kwa moyoni mwangu nikajenga hoja, kwa sababu ya mazingira niliyoyaona kwetu, sitataka kuwa na ndoa yenye matatizo kwa namna yoyote.
Nikaomba Mungu, nikamwambia Mungu, natamani nikipata mke awe mke tutakayeishi naye vizuri, tusigombane wala tusifarakane kwa namna yoyote ile, nimpende sana na yeye anipende sana. Mnanipata vizuri? Pamoja na hayo, miongoni mwa watu wenye furaha sana ya ndoa duniani ni pamoja na mimi. Zimeisha? Haya, sasa kwa vile story ilikuwa inaendelea, nilikuwa najaribu kueleza kitu kwamba kwa bahati nzuri sana mimi nilikuwa tayari nina mke, lakini nimelala na mwanamke mwingine, ni mzima kabisa wa kawaida na nina watoto. Sasa swala la kuepuka kutenda dhambi hiyo lilikuwa linatokana na kile niliweka moyoni mwangu kwamba sitaki, na mwisho wa siku it was done mpaka asubuhi kukacha. Sasa hii nime cut short the story. Tukarudi kwenye mabasi, tukapanda mabasi, tukarudi wapi? Dodoma, salama salimini. Tumegawana mawasiliano na kila kitu. Kwa hiyo hiyo project ya kwako unayoitaka ni lazima itakugharimu, na gharama hiyo unatakiwa kuiweka kwenye mkakati wako. One of them is making yourself pure. Usimame kwenye purity. Wow. B yake ni kwamba as you go along, huko ndani katikati panaweza pakatokea jambo hata ukaanguka dhambini, ukalala na mwanamke mwingine au mwanaume mwingine, inawezekana kabisa. Si mnanipata vizuri? Na hii story nimewaambia kwa sababu tuliamka salama. Kama tusingeamka salama nisingewaambia. Swala la mahusiano, leading to marriages, is a project. Tena is a long term project. Kwa hiyo sio swala la kuanza asubuhi halafu kesho jioni ukasema umemaliza. Unatakiwa kuinvest katika hicho kitu, na investment yako iwe ya muda mrefu. Hiyo itakusaidia ili uweze kupata matokeo mazuri. Na ili upate hayo matokeo mazuri, pamoja na visions zote utakazokuwa nazo katika maisha, lakini vile vile lazima uwe na vision ya mume au mke unayemtaka atakuwa wa namna gani. Kabla hujamuona kabisa kabisa, utakuwa naye kwenye. Mnanipata vizuri? Wale wasio na macho wanyoshe mikono ili tuone namna ya kuwasaidia. Right. Kwa hiyo unapaswa umjue yukoje, una vision ya huyo mtu wa namna gani na kwa jinsi gani, ili utakapofikia wakati wenyewe unaweza sasa ukasema wow, huyu ndiye. Na katika mambo yote ambayo tutakuwa tunaendelea kujadili, kwa sababu ni vision ambayo unakuwa nayo mwenyewe, inabidi na wewe mwenyewe ujipange. Na katika kujipanga nimechagua kitu kimoja tu ambacho tutashirikiana katika maswali na katika kujadili, kinachoitwa purity. Uwe msafi. Yaani wewe mwenyewe uwe msafi. Uhakikishe kwamba huko unakokwenda ili ufanikiwe, uhakikishe jambo hili unalifanikisha kwa wewe mwenyewe kuwa msafi. Maana yake usishiriki ngono ngono hizi kwa namna yoyote, iwe kwa kumtafuta mvulana au msichana. Wametumia neno kudate, sijajua vizuri, watafafanua baadaye, lakini usiwe na mvulana au msichana ambaye utakuwa unatoka naye kimapenzi kwa namna yoyote ile. Wala usijihusishe na mambo yanayohusiana na masuala ya pornography, wala usijihusishe na mambo yanayohusiana na mambo ya masturbation kwa namna zozote zile, kwa wanawake au kwa wanaume. Kwa nini? Project yako inakupeleka mahali, una vision ya kupata ndoa yenye furaha. Na kwa sababu una vision ya kupata ndoa yenye furaha, lazima ujue do's and don'ts ili usikosee mwisho wa safari ukapata matatizo. Purity. Keep your purity.